Djigui Diarra Screen Protector rasmi kurejea kuibeba Young Africans. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na updates za mlinda mlango wa kimataifa wa Young Africans ambaye anatokea nchini Mali, Djigui Diarra ama wengi hupenda kumuita Screen Protector, rasmi sasa kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans kwa ajili ya maandalizi ya kikosi hicho kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuelekea pia katika michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba timu ya taifa ya Mali jana siku ya Jumamosi ilishuka katika uwanja nchini Ivory Coast kuvaana na kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, wenyeji wa michuano hiyo, na kukubali kipigo cha mabao 2-1 katika hatua ile ya robo fainali, huku akiondoshwa katika mashindano hayo na wenyeji kikosi cha Ivory Coast kusonga mbele mpaka hatua ya nusu fainali, ambapo ndani ya kikosi cha Mali ya huko kutokea Afrika Magharibi, miongoni mwa nyota ambao wamekuwa kwenye kiwango kikubwa kweli kweli kupitia mashindano hayo ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON ni mlinda mlango wa Young African Djigui Diarra Screen Protector, ambaye katika michezo yote mitano ya mashindano hayo amefanikiwa kuanza langoni michezo mitatu ya hatua ya makundi, akiisaidia timu ya taifa ya Mali kuongoza msimamo wa kundi lao kwa kuto kupoteza mchezo wowote, akiruhusu bao moja pekee katika hatua hiyo ya makundi. Lakini katika hatua ya mtoano yani 16 bora, pia Djigui Diarra Screen Protector aliendelea kusimama langoni kabla ya kuaminiwa tena kucheza katika hatua ya robo fainali, ambapo kwa bahati mbaya kwa upande wa Mali wakaondoshwa na Ivory Coast kwa idadi hiyo ya matokeo ya jumla ya 2-1. Sasa mara baada ya mchezo huo nyota huyo kwa maana ya Djigui Diarra sasa atakuwa yuko safarini tayari kabisa kurejea katika ardhi ya Tanzania kujiunga na kikosi cha Young Africans ambacho kinaendelea na ratiba ile ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nikukumbushe tu ya kwamba kesho siku ya Jumatatu Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani dhidi ya kikosi cha klabu ya Dodoma Jiji kuvahana katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans wanatarajiwa kuwa wenyeji wa mchezo huo. Young Africans wanauendea mchezo huu akiwa wametoka katika mchezo wa matokeo ya sare ama suluhu ya bila kufungana dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar katika mchezo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa kule Kaitaba mkoani Bukoba. Kwa hivyo mpaka sasa Young Africans wamefanikiwa kuandikisha alama 31, bila shaka wakiwa katika nafasi hiyo ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, msimamo ambao unaongozwa na Azam FC, huku Simba SC ambao wao walishuka uwanjani siku ya jana Jumamosi, wao wakisalia katika nafasi ya tatu na alama zao 26 mara baada ya kucheza michezo yao wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo. Stephane Aziz Ki yeye pia alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kule katika mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON, ambao na wenyewe wako sasa njiani kurejea ndani ya kikosi cha Young African. Hii ni Spotika Online TV kikutangazia moja kwa moja matangazo haya, na itakuwa moja kwa moja pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam Kwa ajili ya kuletea updates mbalimbali za mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Djigui Diarra screen protector rasmi sasa kurejea kwa ajili ya kuibeba Young Africans Bongo.